Karibu mtazamaji katika makala maalum ambapo leo nitakueleza kanuni muhimu za ufugaji bora wa kuku. Wafugaji wengi nchini hujihusisha na ufugaji wa kuku kwa lengo la kujipatia chakula na kipato. Kipato hicho hutokana na mauzo ya mazao yatokanayo na ufugaji wa wanyama wafugwao wakiwemo ng'ombe, mbuzi, kuku, mayai, nyama na mbolea. Pamoja na faida hizo, lakini wafugaji wengi bado hawafuati kanuni na mifumo sahihi kwa ajili ya ufugaji wenye tija. Fuatilia makala hii ili ujifunze mifumo sahihi yenye tija ya ufugaji wa kuku. Kuna aina nyingi za mifumo ya ufugaji wa kuku. Nchini Tanzania, aina ya mfumo bora unaotumika ni mfumo huria na mfumo wa nusu huria. Mfumo huria ni ule mfumo unaotumika maeneo mengi kwa kuacha kuku nje wakijitafutia chakula na kurudi bandani jioni. Mfumo wa nusu huria ni kuwafuga kuku bandani na kisha kuwatoa nje kwa nyakati, na mfumo shadidi ni mfumo wa kumfuga kuku ndani ya banda muda wote. Ufugaji wa kuku utakuwa endelevu na wenye tija kwa mfugaji endapo atafuata kanuni maalum wakati wote: kuwa na banda bora kwa ajili ya ufugaji wa kuku, uchaguzi wa mbegu bora ya kuku, matunzo ya kuku wakati wote, ikiwa ni pamoja na kuwalisha kuku kulingana na hatua mbalimbali za ukuaji. Mfugaji wa kuku pia anatakiwa afahamu namna bora ya kudhibiti magonjwa ya kuku kwa wakati na kutunza kumbukumbu kwa kila hatua. Kuku wanahitaji kuwa na banda bora. Hii inasaidia wasipate madhara kama vile kushambuliwa na wanyama au magonjwa ya kuambukiza. Banda la kuku linapaswa kuwa imara muda wote, liwe na uwezo wa kuwahifadhi kuku, kuwaepusha na hali ya hewa hatarishi. Ni lazima banda lako liwe na mwanga wa kutosha, hewa na nafasi inayoruhusu usafi kufanyika kwa urahisi. Jenga banda sehemu yenye muinuko isiyotuamisha maji. Banda liwe sehemu isiyo na upepo mkali na iwe mbali kidogo na nyumba ya kuishi. Hakikisha banda lina vichanja kwa ajili ya kuku kupumzika na hata wakati wa kulala. Banda liwe na sehemu ya kuwekea chakula, maji, kutagia, kuatamia na sehemu ya kulelea vifaranga. Hakikisha banda lina nafasi ya kutosha kulingana na idadi ya kuku au vifaranga wako. Weka vyombo vya chakula na maji kwenye banda kwa mpangilio. Ni muhimu kuhakikisha kuwa kwenye mazingira ya joto. Banda lina ukuta mfupi na sehemu kubwa iwe wazi inayozungushiwa wavu. Kwenye mazingira ya baridi, banda liwe na ukuta mrefu unaokaribia paa.